Yetu ni ya kipekee kwa namna kuu mbili. Kwanza, uwezo wa timu yetu ambayo tulionayo ya I&M Bank nimeelezea hapo awali. Tuna network kubwa Kenya ambayo ina experience ya zaidi ya miaka 16 kwenye hii sekta ya custodial services. Lakini pili, tuna timu yetu iko vizuri, iko professional, ina watu ambao wako imara, wana knowledge ya masuala ya fedha, wana knowledge ya masuala ya masoko, wana knowledge ya masuala ya uwekezaji ambayo inatambulika kimataifa pamoja na hapa ndani ya nchi. Lakini pia kikubwa zaidi timu yetu sisi, ukiachana na timu yetu, kikubwa kingine zaidi, huduma yetu sisi inalenga zaidi kuhakikisha yule mwekezaji anakuwa anaelewa kinachofanyika kwenye soko. Tofauti na sehemu nyingine ambapo mwekezaji anakuwa ni mtu wa kupewa tu taarifa kuhusiana na uwekezaji wake kilichofanyika. Sisi lengo letu hasa tunataka tumsogeze karibu zaidi mwekezaji, awe anaelewa kitu gani kinachofanyika kwenye uwekezaji, awe anaelewa ni wakati gani atafanya maamuzi sahihi kwenye uwekezaji, lakini zaidi tunampa uelewa yeye kuweza kuelewa kila kitu ambacho kinafanyika kwenye uwekezaji. Kwa hiyo ni mtu tunataka tusogeze mwekezaji awe kwenye ile nafasi ambayo anaweza kuelewa kitu chochote kinachohusiana na masuala ya uwekezaji, kitu chochote ambacho kinahusiana na masuala ya uwekezaji ndani ya nchi pamoja na Afrika Mashariki kwa ujumla, na wakati wowote akihitaji huduma yoyote anakuwa anaipata. Kazi yake yeye tumempunguzia sana. Mwekezaji wetu akija kwetu ni kuongea na sisi, alafu ile juhudi yote, zile kazi zote ambazo zinafuata baada ya pale, kutafuta brokers kwenye soko, kutafuta nani tumsaidie, nani atamsaidia mteja wetu kupata rate nzuri, nani atamsaidia mteja wetu kupata charges ambazo ni kidogo. Sisi ni kazi yetu hiyo. Tunahakikisha mwekezaji anapata huduma nzuri zaidi kwenye soko na anakuwa yuko updated muda wote kuhusiana na kila kitu kinachofanyika kwenye soko na masuala ya uwekezaji.
Naitwa Nicodemus Mkama, ni afisa mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana hapa Tanzania, yani Capital Market and Securities Authority. Leo ilikuwa ni siku muhimu sana katika maendeleo ya masoko ya mitaji na sekta ya fedha kwa ujumla hapa nchini, kwa kuwa tulikuwa tunazindua huduma ya utunzaji wa dhamana ambayo itakuwa inatolewa na benki ya I&M Bank. Hii inakuwa ni benki ya saba katika benki ambazo zimepata leseni kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana hapa nchini, ambapo wataweza sasa kutoa huduma kwa kuwawezesha wawekezaji kutoka nje ya nchi, lakini vile vile hapa nchini Tanzania, kuhakikisha kwamba wawekezaji wanaweza kupata huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja na utunzaji wa dhamana zao, lakini vile vile kuwawakilisha katika mikutano mbalimbali ya wanahisa na kufanya huduma zingine za uwekezaji. Mojawapo ya faida kubwa ambayo itapatikana ni kuhakikisha kwamba tunavutia wawekezaji wengine wakubwa kutoka katika masoko makubwa ya kimataifa, ambapo sasa wataweza kuwekeza katika soko letu la hisa hapa nchini, lakini katika soko la hati fungani kwa wale wawekezaji wanaotoka katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo tunatarajia kwamba huduma hii itaongeza chachu na matokeo chanya katika sekta ya fedha, lakini vile vile sekta ya masoko ya mitaji, na hivyo kuweza kusaidia juhudi zinazofanywa na John Pombe Magufuli ya kuweza kutekeleza sera ya viwanda, kwani ili uweze kutekeleza sera ya viwanda unatakiwa kuwa na mitaji ambayo itaweza kutekeleza, na hii unaweza ukaipata tu pale ambapo unakuwa na wawekezaji wakubwa kutoka nje pamoja na ndani hapa Tanzania. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wawekezaji nje ya nchi, lakini vile vile hapa Tanzania kuweza kutumia huduma hii ambayo leo hii imeweza kuzinduliwa katika siku ya leo.